Zanifa! Zanifa! Zanifa!
Dada, kuna nini?
Mdogo wangu, hakikisha unafunga milango na madirisha yote, yule kijana asirudi tena hapa. Sijui umenielewa?
Kwani imekuwaje?
Nimetoka kukutana na Mama Milima hapo, kanipa taarifa zake kwamba yule kijana kaishachizika, anatembea barabarani na panga, anakimbiza watu, na nasikia kuna watu waishawakata vichwa. Mdogo wangu, fanya kama nilivyokuambia, asirudi tena hapa kijana, na wewe usitoke nje, asije akatukata vichwa.
Mbona kasharudi?
Kasharudi.
Dadangu, wala msiniogope. Jamani, msiniogope, mimi sio mbaya kiasi hicho. Jamani, nilishawaambia toka mwanzo, mimi sio chizi. Kila ninachokifanya nafanya kwa sababu najitetea mimi mwenyewe. Mimi nimewaambia Pashambe namuona mkawa hamuamini. Hata hao wanaosema mimi sijui nakimbiza watu na mapanga, mimi namkimbiza Pashambe, sio wao. Mimi Pashambe jamani namuona hivi kwa macho yangu mawili. Sasa nyie mkisema nakimbiza watu na panga, mimi nimemzuru nani? Hao wanaokupa hizo taarifa wamekupa taarifa za uongo dada yangu. Ila kama mtakuwa hamna imani na mimi, basi mimi nitaondoka niwaache.
Shedafa, njoo.
Hivi wewe mzee, mimi unanitafuta nini? Ah, mzee nakuuliza, mimi unanitafuta nini Pashambe wewe unanitafuta nini lakini wewe?
Hi, Shedafa, si nimekwambia njoo.
Hebu niache bwana. Unaniumiza mkono wangu. Unaniumiza mkono wangu. Kiatu changu, unachukua kiatu changu.
Mimi siongeaje sana.
Usiogope Shedafa, nipo hapa kwa ajili ya kukufanyia dawa ili urudi ulipotoka.
Salama. Dawa gani unaonifanyia wewe? Ina maana Salama, unataka kuniambia kwamba umenileta kwa kijijini kwenu ili unitoe kafara? Mbona kule mjini hukuwa unanifanyia mambo kama haya?
Nisikilize nikwambie, hii ni amri, ukubali ama ukatae, hii dawa lazima uifanye, na dawa yenyewe ina sharti. Leo lazima ulale na mimi na unatakiwa ushiriki tendo. Hili ni agizo kutoka kwa baba.
Yaani kwamba nikilala na wewe ndo mtanipa ruksa mimi kurudi mjini?
Sasa twende ndani ukafanye kazi yako.
Mtume subhanallah, Mwasiti angewazuru yule kijana.
Kiukweli yule kijana alivyokuja kwangu hakuonesha nia nyingine zaidi ya kuonesha anahitaji msaada, na ndio maana na mimi nilikuwa tayari kumsaidia.
Aisee,
Kinachonishangaza, yule kijana anadai anamuona mume wangu marehemu Pashambe.
Ha?
Na kinachonichanganya zaidi, anadai kilichomleta hapa kijijini kaja kumchumbia marehemu Salama.
Eh? Hivi hili swala linawezekana vipi? Haya, na yule kijana amekuja kumchumbia mfu au kuna mchezo unachezeka hapa kijijini?
Hapo sasa ndo tujiulize mimi na wewe.
Kido mpenzi wangu, naomba nisamehe baba yangu, nisamehe sana kwa yote nilokufanyia na kuomba. Ilikuwa ni shinikizo tu la wazazi wangu. Najua nimefanya mengi mabaya kwako, lakini kwenye moyo wangu uko peke yako. Nimeshindwa kuvumilia. Nakupenda, nakupenda sana babangu.
Janet, mapenzi ni uchafu unaotokota makusudi ndani ya moyo, ili mradi umwagike na kufanya moyo ujutie. Na siku zote mapenzi ya kweli huwa hayajifichi, yaani hata kwa mtoto mdogo yataonekana tu. Moyo uficha vitu vya ndani na vya siri kwa macho ya kawaida huwezi kuvijua, hata kama mtu kachukia kiasi gani. Mtu anaweza kukwambia kula, kunywa, cheka, lia, lakini moyoni mwake akawa na ghadhabu kubwa dhidi yako. Yote ulionifanyia mimi nilichukulia kama sehemu ya adhabu tu kutokana na umaskini wangu.
Samahani.
Mimi sina uwezo wa kubishana na wazazi wako, sina nguvu, na ndio maana maskini mimi nilikubali matusi ya wazazi wako, nilikubali lawama za wazazi wako ili ukaolewa na mwanaume mwingine. Umeona sasa? Kweli ng'ombe maskini azai, yaani akizaa amezaa dume. Toka niachane na wewe, maisha yangu yazidi kuwa magumu Janet. Yaani sifurahii mapenzi kabisa kwa sasa hivi, napata maumivu tu. Rafiki yangu, nimepoteza macho yangu. Yaani hapa natamani hata nikuangalie nikuone, lakini nashindwa. Janet, nakupenda sana. Mimi nipo tayari kuwa na wewe, lakini naomba nisaidie kitu kimoja. Unajua haya macho yangu mimi nahisi kuna nguvu za giza zimehusika kwenye kupoteza hii nuru yangu usoni, kwa sababu hata yule mwanamke mimi sikuishi naye kwa kutaka, nilazimishwa tu. Naomba unisaidie, na nakuahidi ukishanisaidia kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nitakusaidia na kuna sehemu nitakupeleka, kila kitu kitakuwa sawa mpenzi wangu, na ninaamini huyo mtu ataweza kukurudishia uwezo wako wa kuona.
Sawa. Umemwona yule?
Ndio.
Yule ni rafiki yangu anaitwa Zuchu. Kama utakuwa na shilingi 2000 kampatie, alafu sisi twende huko unapotaka kwenda.
Sawa mpenzi wangu. Samahani kaka, Kido kaniambia nje nikupe hapa 2000.
Hey, mwambie asante sana. Na yule aitwi Kido tu, bali unataka umalizie Kido Bay. Huo ndo wadhifa wake bwana. Kipofu wa macho ila anaona mengi yaliyojificha. Tajiri yangu yule bwana, tajiri yangu. Anajua kabisa hivi.
Haya sawa, na amesema utangulia nyumbani, mtaonana baadaye.
Kwema? Dadangu, mwambie asante tena asante sana, maana hii nyingi mno kwa siku ya leo.
Nyeo, mdomo mwingi, alafu kumbe unatamani. Utaishia kule hivyo kwa macho. Kama unataka sema upewe. Sema kama unataka upewe. Nyoko.
Mibudu mpenzi wangu, nimekuita hapa, kuna tatizo kubwa limetokea. Jana nimekaa nyumbani, nilikuwa sijisikii vizuri, ikanibidi niende zahanati nikapime. Nilipofika zahanati nimegundulika kuwa nina mimba mwezi mmoja.
Una mimba?
Kwa hiyo nimekuita hapa tuweze kushauriana kuhusu hili swala, na unatambua fika kuwa mimi ni mwanafunzi.
Sikia wewe. Tena nisikilize kwa makini. Masikio yako yawe hapa. Unanifahamu kwanza? Nakuuliza, unanifahamu?
Ndio.
Wewe unanifahamu kama nani? Sikiliza wewe. Kwanza mimi nimebutua mara moja tu. Na unaniambiaje sasa hivi una mimba yako? Na unapita mwezi sasa sijafanya tendo lolote na wewe. Wewe usinitafutie matatizo.
Mibudu, hii mimba ni yako. Tambua fika sijawahi kulala na mwanaume yoyote zaidi yako. Inakuwaje leo unaniambia ikuwa mimba sio ya kwako?
Narudia tena. Usinitafutie matatizo. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Unanielewa? Fanya kama hatujawahi kujuana.
Mibudu. Mibudu. Mibudu.
Unanitesa, unaniumiza kwa mapenzi yako kila siku.
Hivi alichoniambia Mwasiti ni kweli ama ananiongopea? Mbona mlango kama umefungwa alafu hamna hata dalili ya watu hapa? Ngoja nikajionee mwenyewe pale pale, sitaki mambo ya kuhadisiwa. Usiniue kaka, nakuomba nisamehe, nisamehe. Umbea wangu tu umeniponza mimi kuja hapa. Mwana kulitafuta mwana kulipata, ila naomba unisamehe kakangu. Lakini mimi sio mtu mbaya kabisa, sina ubaya na mtu hapa kijijini mimi. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kakangu, nisamehe.
Hebu nisikilize. Yaani ujio wako hapa nilihisi wewe umekuja kunisaidia mimi. Dadangu, mimi nikuzuru umenikosea nini? Yaani mnapokuja watu kama hivi ndio na mimi najiona kama niko duniani dadangu. Hebu kwa uraiani basi fanyeni namna mnisaidie mimi niweze kupata nafasi ya kurudi kwetu ndugu zanguni.
Msubiri kwanza kaka. Umesema niko layani, kwani uko wapi?
Kiukweli dada, sikufichi. Mimi najiona kama niko kuzimu. Kwa sababu kwa mambo ambayo nakutana nayo humu ndani mchana na usiku, mimi siko katika ulimwengu wa kawaida. Mimi niko kuzimu. Sasa hebu tuende pale tuzungumze vizuri, maana hapa naona yenyewe mazingira sio mazuri. Hebu tusogee pale.
Wapi?
Yaani dadangu, mimi nikuomba unisaidie kitu kimoja. Unaporudi huko unapoenda, naomba uzungumze na mwenyekiti au nani ili muweze kuja kunisaidia nitoke kwenye hii nyumba. Yaani kiukweli dadangu, naishi kwa shida humu ndani. Imefikia hatua hata chakula tu cha kawaida mimi napewa unga kama msukule. Sasa mambo gani haya jamani? Wakati mimi nimekuja kwa wema tu kwenye huu mji.
Mungu wangu.
Mgeni wangu mgeni,
Ameenda.
Zanifa shoga yangu, ungeniambia basi una shida gani? Sasa unavolia hivyo, mimi nashindwa kuelewa nikusaidieje.
Faria, hapa nilipo nimeumbuka. Mwenzako nina mimba. Na kama unavyojua hapa kijijini sina mpenzi mwingine zaidi ya Mibudu, na Mibudu kanikataa kata kata.
Pole shoga yangu, dada yako analijua hili?
Hapana, hata sijui naanzaje kumwambia.
Huyu kijana nimemwacha kwanza apumzike ndani na anaendelea vizuri, ila nimekaa nimemtazama vya kutosha, nilichogundua maradhi yake si ya kawaida, ni ya kutengenezwa. Kwa hiyo mwache apumzike, na wewe njoo kesho utapata majibu mazuri tu.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa sana, ila nachokuomba baba yangu, nakuomba sana huyu kijana apone, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nakuomba mzee wangu, fanya kila njia huyu kaka apone, nakuomba sana.
Usiwe na wasiwasi, hapa amefika na atarudi katika hali yake kama ya kawaida, wala usijali.
Da, nitashukuru sana mzee wangu, asante.
Karibu sana.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
giza.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Washaanza kunitumia paka eh? Sasa huyu ngoja niruke naye. We Salama, nini shida tena asubuhi asubuhi, mbona unalia hapa? Kuna nini?
Shedafa, babangu amefariki.
Nini? Yaani amefariki vipi yani? Au ndo mnaendeleza haya maigizo yenu mnayoyacheza hapa kijijini?
Hapana.
Jana baba alitoka, alienda kwenye mizunguko yake, na kama ilivyo ada, baba akitokaga hupenda kujigeuza na kuwa paka. Sasa jana naona kwenye mizunguko yake huko watu wamemvizia na kumuua. Nilipotoka asubuhi nimemkuta hapa, watu wamekuja kumtupa babangu hapa.
Alijigeuza kuwa paka? Sawa. Mimi nafikiri hayo ni masuala ambayo yanakuhusu wewe zaidi pamoja na baba yako. Mimi wala hayanihusu. Mimi kilichonileta hapa, nahitaji ruksa yangu kama tulivyokubaliana jana. Uliniahidi mwenyewe baada ya kuweza kukamilisha kile ulichokitaka wewe, utanipa nafasi ya mimi kuweza kurudi kwenda kuendelea na shughuli zangu. Sasa vipi kuhusiana na hilo?
Yaani ninakupa taarifa za msiba wa babangu, wewe unaniletea habari zako za kwenda mjini? Unaelewa au unasikia hicho unachokizungumza? Nisikilize Shedafa, hapa we hauondoki mpaka nihakikishe lile lengo ambalo limetuleta hapa limefanikiwa.
Sasa kwani jana wewe tulikubaliana nini? Na sasa hivi unataka kufanya nini? Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Narudia tena, haya masuala ya msiba ni masuala yako wewe na familia yako, mimi hayanihusu. Niruhusuni mimi niondoke nikaendelee na mambo yangu kipindi ambacho na nyie mnaendelea na msiba wenu hapa. Nisikilize nikwambie Salama. Mimi bwana nimechoka. Na nikwambie tu ukweli nimechoka. Sasa basi, umetaka naondoka, hujataka naondoka. Ninachokitaka mimi ni kuondoka tu, sio kitu kingine chochote.
Nimesema uondoki.
Mimi naondoka.
Hauondoki Shedafa.
Naondoka.
Sasa endelea kuniletea maswala yako kurudi mjini. Nitakugeuza na wewe kuwa paka sasa hivi.
Mimi naondoka.
Jirani huyo, naona ndio safari ya kurudi hiyo.
Bwana. Jana bwana kidogo nilipata kidogo changamoto. Sasa kuna wafadhili kidogo kama wamenisaidia hapo katikati. Maana kurudi usiku peke yangu nilishindwa, kwa hiyo ndo leo asubuhi wamenileta mpaka nje hapo. Uzuri niliwaelekeza naishi wapi. Kwa kama wamenileta wenyewe wameondoka. Binadamu wema bwana.
Nyo, mpumbavu mkubwa wewe. Yaani umetoka huko uso mdogo mdogo mpaka hapa. Malaya mkubwa wewe. Yaani sikupendi wewe. Ungekuwa unajua ninavyokuchukia, basi usingekuwa unapita hata mbele uso wangu.
Sasa huyo kakwambia yeye amepata msaada huko, ndio maana akasaidiwa na karudi saa hizi.
Wewe koma, unasikia? Afu usiingilie mambo yasiyokuhusu. Sawa eh? Naomba tuheshimiane. Alafu na wewe mbwa wewe. Yaani nakwambia hivi, leo utakula jeuri yako. Mshenzi mkubwa wewe.
Jirani. Pole ndugu yangu. Unajua bwana, maisha kuna muda nafika sasa mpaka mimi mwenyewe nimeshazoea yani. Kwa sababu yani usichokijua jirani, mimi bwana ndio udhaifu wangu kwa kweli. Kwa hiyo nisamee tu kakaangu.
Yaani kwanza nikikuangalia huo ndio wanaume tayari kuna vitu fulani hivi kama ushaanza kuzoea. Unajua ukizoea vitu unakuwa unajifunza kweli kweli. Wewe umekuwa ni miongoni mwa watu wanaojifunza kweli kweli.
Sasa jirani, Wazalamu bwana wanasema genda ubwele. Mimi bwana kuna sema nataka nisindikize hapo katikati hapo. Kutokana na hali yangu hii ya kutokuona nitakuwa siwezi kufika. Ni sehemu tu ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako ndugu yangu ili kuna mzigo wangu nikaufuate hapo.
Aha. Hey, na mimi mwenyewe nilikuwa nataka nichanganyishe miguu. Ngoja nikushindikize ndugu yangu.
Mlango wenyewe sitii kufuli wala nini. Hapa ni kukobeka tu. Haya, twende.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Halo.
Halo.
Naongea na Konda na Rabuku.
Chizi wewe, kuba babake ndo mimi.
Nilikuwa nina shida ya usafiri, mimi nipo Kibuta, nataka kuelekea Dar es Salaam.
Aha. Huduma ya usafiri imesitishwa kwa muda kutokana na changamoto za barabara, hivyo hakutakuwa na huduma ndani ya mwezi mzima huu.
Da.
Unapenda eh?
Ina maana hamna usafiri wowote utakaopita huku kuelekea Dar es Salaam?
Hakuna usafiri wowote ule unaopita hapo Kibuta na kuelekea Dar es Salaam. Mtoto mdogo chizi wewe.
Se. Ishakuwa kazi.
Mgeni wangu mgeni,
Dada, samahani, na mazungumzo nayo kidogo.
Nini na wewe tena jamani? Ah.
Kwa tatizo limetokea.
Tatizo? Tatizo gani tena?
Samahani dadangu, kwa haya maongezi nitakayozungumza sasa hivi. Nilikuwa kwenye mahusiano ya siri na Zanifa mdogo wake Mwasiti,
Mtume subhanallah. Na yule mwanafunzi. Ehe.
na isitoshe amenipa taarifa kuwa yeye ni mjamzito.
Mama yangu, mama yangu. Mibudu ndugu yangu. Yaani wewe naona kabisa umeenda kuitafuta vita. Unamjua yule Mwasiti jinsi alivyo mkorofi hapa kijijini. He, Mungu wangu we. Ndugu. He, yaani naiona kabisa vita na yule dada alivyo tolu, mimi nilivyo mfupi. Ndugu yangu, unanitafutia nini wewe? Ina maana wewe ukuona wanawake wote hapa kijijini mpaka umfuate yule mwanafunzi? Sasa ukiachana na huo ugomvi, jiandae kwenda kunyia debe.
Dada, sielewi nini cha kufanya. Nahitaji msaada wako.
mahali pa siri na giza.
Mme wangu, samahani kidogo.
Mke wangu, hivi tabia ya kuongea mambo nusu nusu utasha lini mke wangu? Tulikuwa tena ndani hapo tumeongea, natoka tena nje unaongea tena mambo mengine. Serious?
Kikweli kipenzi, mimi na yale yale ya jana. Unajua nimetafakari usiku kucha lakini najibu sipati. Yule kijana sio chizi. Inaonekana kabisa kuna jambo ambalo linaendelea baina yako wewe na yeye. Yule kijana sio chizi kabisa. Aruke nyumba zote hapa mtaani, aje katika nyumba yetu. Hivi mnashindwa kutafakari hilo mume wangu? Umba, kuna nini ambacho kinaendelea unanificha mimi?
Kwambia kitu mke wangu, na akili kichwani, na Mungu moyoni, na pesa mfukoni, na maadui pembeni. Kwa kila mtu anakuja hapo wewe unamwamini tu. Mimi na shamba wapi na wapi? Ufikiri hicho kitu? Miradi yangu tu unaijua hujui?
Naijua.
Shida ni nini sasa? Auli?
Ndio nakula.
Kuna kitu unakosa?
Sikosi kitu.
Una shida yoyote?
Acha kufikiria mambo ya Waswahili, sawa? Kuna lingine?
Hapana mume wangu, hata kama ungekuwa ni wewe, lazima hii swala lingekuumiza kichwa. Mimi ni mke wako, upasi kunificha kitu chochote kile ambacho kinaendelea juu yako. Basi lakini samahani mume wangu kama nitakuwa nimekukwaza.
Kutakia asubuhi njema mke wangu.
Nawe pia.
Dada, hebu nisikilize vizuri, usiniogope. Mimi sina ubaya na wewe na wala siwezi kukufanyia kitu chochote kibaya. Mimi nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni kukushukuru kwa kuonesha nia yako ya kuweza kunisaidia. Lakini jambo la pili, nimekuja kufuata zile nguo zangu kwa sababu mara ya mwisho nimeondoka nimeziacha nguo zangu hapa. Kwa nimefuata nguo zangu hapa ili niweze kuendelea na safari yangu ya kwenda mjini. Maana aliyekuwa ananizuia kutoka kwenye hiki kijiji ni Pashambe. Na hivi ninavyokuambia Pashambe tayari nishamkafini. Nishamuua kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba zile nguo zangu ili mimi niweze kuanza safari yangu ya kurudi nyumbani kwetu mjini. Wala usiniogope. Kanichukulie zile nguo.
Nipo ndani. Nipo ndani.
Sawa, naomba nichukulie basi. Wala usiniogope, wewe nichukulie hizo nguo.
Mimi.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Tambwe, twende. Safari mbona bado? Yaani hapa ndo kwanza tupo robo ya safari.
Kwa hiyo msela wangu unaona kweli au njoo unanitania milembo hayo?
Ndio. Mimi naona. Na hata kile kilichotokea nyumbani pia nimekiona. Unajua wewe na yule mwenzio mliamini kabisa pale kwamba mmeniweza. Haya mambo sikutaka kabisa mwanamke wangu ajue. Kwanza nitaka nikuoneshe wewe kwamba mimi naona. Jirani, ile safari ya mate ya mlevi kwamba uishie kwenye nguo yake nimeiona leo. Unajua binadamu bwana ndio hufanya binadamu wengine waonekane wabaya. Uko wapi wema wako? Kwa hiyo ina maana hata kile kipindi ulichokuwa unanisaidia na kuniambia maneno yote yale kuhusu mwanamke wangu ni yako wewe, kumbe ilikuwa mimi niendelee kuteseka ili wewe uwe na mwanamke wangu. Wewe hapo si ndio ulikuwa unanionea huruma mimi? Eh? Iko wapi huruma yako? Ubinadamu wako uko wapi Tambwe? Hau ndio ulikuwa kama panya unanila huku unanipuliza? Eh? Bro, nilikuwa nakuheshimu sana. Nilikuwa nakuthamini sana. Yaani katika watu ambao nilikuwa naamini Mungu alioshusha kwenye dunia hii kwa ajili ya kuja kunisaidia mimi ni wewe. Kuna wakati nilionekana mjinga, kuna wakati nilionekana mpumbavu, lakini wewe kwa mdomo wako na wema wako ndio ulikuwa unanipa mimi nguvu ya kuinuka na kusimama tena. Jirani, nakushukuru leo, nitakushukuru kesho, na hata kwa kesho kwa Mungu nitakushukuru, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijaona ubaya wako.
Ndo kwanza unanionyesha jinsi wewe ulivyo. Yaani ile sarafu ya upande huu imegeuka sasa iko upande huu. Sawa? Sawa jirani. Lakini bado safari yetu inaendelea. Twende tu. Wewe wala usio na shida jirani. Nataka niende nikakuoneshe mimi ni Kido design gani. Usijali. Twende. Ashukuriwe Mungu wa Nazareti aliyekuponya na kukupa nguvu ya kukimbia hapa leo. Jina lako lingetajwa hapa kijijini tu, usingeonekana tena kwenye uso wa kijiji.
Ni sawa kijana unavyozungumza, lakini umekosea sana. Hili jambo lilikuwa halitakiwi kufanyika haraka hivyo.
Mzee wangu, nilienda pale ili kuthibitisha kwa macho yangu. Nilikuwa tunasikia jina Tajiri Umba, Tajiri Umba. Sikuwahi kumuona kabisa kwenye macho yangu. Kwa hiyo angalau leo nilitaka tu nifike na nimuone ni nani. Lakini kilichoniuma zaidi, hata yule mtu ambaye alikuwa anaonyesha dhamira kunisaidia alikuwa akiumia, akiumizwa na matendo yangu nafanywa na mke wangu. Leo naye amenisaliti. Leo naye ametembea na mke wangu. Kwani wanawake wana nini mzee wangu? Ubinadamu uko wapi?
Pole sana kijana wangu, ila nakuambia kitu kimoja. Siku zote usilipize ubaya kwa ubaya, bali lipiza ubaya kwa wema. Kuna kitu kitakuja baadaye. Kipo.
Baba. Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante.
Mungu ameleta neema zake. Mgonjwa wetu kama unavyomuona huyu hapo. Hapo alipo anakuona.
Oh. Asante Mungu.
Zanifa, ni kweli una mimba ya Mibudu?
Ndiyo dada, nina mimba ya Mibudu na yeye ni mwanaume wangu wa kwanza kunitoa usichana wangu.
Sawa, nimekuelewa Zanifa. Sijakuuliza kwa ubaya, si unajua mimi dada yake Mibudu eh? Ehe. Ila mimi nilikuwa nina wazo ndugu yangu. Si unafahamu wewe ni mwanafunzi na bado hujamaliza masomo yako. Sasa unatakiwa umalize masomo kwanza, na hili kumlinda mpenzi wako ili penzi lenu lizidi kudumu. Ushauri wangu ni huu, huo ujauzito inabidi tuutoe.
Eh? Lakini dada, mimi naogopa. Nisha kusikia mtu akitoa mimba anakufa.
Hao ni waongo. Umeniona mimi nimetoa mimba zaidi ya 9. Hakuna mtu aliwahi kujua, hakuna tatizo lolote nililopata, na unaona mpaka sasa hivi nadunda. Ina maana siku mwenyewe nikiamua kuzaa nabeba mimba nazaa. Nisikilize, na hili swala natakiwa liwe siri kati yako na mimi. Usimwambie mtu yote, yani hata dadako usimuhusishe, sawa? Na kama uko tayari, jioni njoo nyumbani.
Baba. Baba.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu.
Salama mwanangu. Kweli? Siamini. Miaka 8 ndo leo unakuja. Lipo tatizo. Haya, karibu.
Baba mkubwa, usalama hamna kabisa. Lengo la kuja hapa baba mkubwa, mimi nina matatizo, tena matatizo makubwa sana. Babangu amefariki baba mkubwa.
Amefariki? Amefariki mara ya pili.
Baba mkubwa, mimi nimekuja hapa, najua wewe ndo tegemeo langu lilobaki, najua wewe ndo msaada uliobakia baba mkubwa. Tafadhali ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie babangu arudi.
Babako mbishi. Nilimwambia mimi, lakini hakutaka kunisikiliza. Ila baba yako ni mbaya. Alikuja hapa kutafuta uganga, na mimi nikampa vizuri tu kwa kujua kwamba ni ndugu yangu. Matokeo yake yeye hakutumia uganga, bali akaenda kutumia kwa ajili ya uchawi kuwadhuru watu. Yeye alifikiri dunia hii ya kwake yeye. Eh? Haya. Babako yuko wapi? Shu,
Baba.
mchukue dadako, peleke ndani.
Sawa.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni,
Pashambe, wewe ni mtoto mdogo sana, na mimi ndio wa kwanza kuona jua kabla ya kwako. Si nilikwambia mimi wewe, usipokuja kwa miguu yako hapa utakuja ukiwa umebebwa. Sasa leo kiko wapi? Sasa subiri nikuonyeshe.
mgeni wangu mgeni,
Sasa kwa ubishi wako na utukutu wako, sasa nitakutumikisha, utafanya kazi ninazozitaka mimi. Ninachokitaka mimi ndicho utakachokifanya. Hiyo ndio utamu wako.
Siku zote hiari hushinda utumwa.
Kiukweli niseme asante sana kipenzi changu. Umekuwa mwangaza wa maisha yangu. Kama singekuwa wewe, basi nisingeona tena hii ardhi na mbingu nzuri yenye kuvutia. Nakupenda sana Janet. Umenifanya nisahau kila kitu kilichopita nyuma. Unajua, katikati hapa nilipoteza kabisa nuru ya kuona. Nijikuta sioni chochote kile mbele yangu isipokuwa giza tu. Nilipitia machungu mengi, maneno ya karaha na chuki ndani yake. Lakini yote kwa yote, mimi nisema umerudi tena kwenye maisha yangu na umenifanya tena nione. Sasa mimi natoka naenda kufanya maamuzi sahihi, na nikuahidi tu sitafanya vurugu yoyote ile, isipokuwa nitamruhusu tu aende nyumbani kwao kwanza. Unajua Janeti, nimegundua kabisa siwezi kuishi na muuaji. Yule binti ni zaidi ya muuaji, na nia na dhamira yake ilikuwa ni kuniona tu mimi kila siku naangamia kwenye maisha yangu.
Mpenzi wangu, pole sana. Yaani nashangaa kuona mwanamke anakosa huruma. Kweli sisi wanawake hata utufanyie nini hatuwezi kuridhika. Yaani kafikia hatua kukusaliti wewe kwa rafiki yako. Pole sana. Hata hivyo hiyo bahati mimi nilikuwa naitaka muda mrefu sana. Si unajua nakupenda.
Asante.
Na saizi
Salama.
nakuomba mara moja shogangu Janeti.
Sawa. Kido, tafadhali naomba unisubiri.
Hamna shida, usijali.
Shoga yangu, yule si Kido yule?
Ndio yeye Kido.
Na maana Kido anaona.
Kuna sehemu nilimpeleka kwa mzee mmoja hivi, na huyo mzee ndo aliosababisha Kido aone.
Afadhali Mungu mkubwa huyo. Maana mke wake alivyokuwa anamnyanyasa kupitia ule ugonjwa wake. Shoga yangu, mimi nilitaka nikuulizie hivyo tu.
Sawa, na hizo habari zibaki hapa hapa, maana Kido mwenyewe akizisikia itakuwa haipendezi.
Hivi Salama, unajua unachokifanya? Hiyo ni sehemu ya siri ya baba na haruhusiwi mtu yoyote kuingia wala kuchungulia. Hiyo ni sehemu ya kufanyia matambiko, inamhusu yeye peke yake. Unaweza kuniambia ulikuwa unatafuta nini huko?
Dada, nilikuwa natafuta kitandikio.
Kitandikio? Kwa nini ukuuliza? Tena ushukuru Mungu kwa sababu nimekuona mimi. Angekuona mzee mwenyewe, sijui nini kingekukuta, kwa sababu hana ujamaa katika mambo yake ya siri. Nikupe historia fupi. Kuna kijana mmoja alikuja kwa ajili ya wema tu, akihitaji tiba, lakini alikosea masharti kidogo sana. Unajua nini kilimkuta? Lile jiwe ndio huyo kijana. Kwa hiyo sitamani urudie makosa ambayo mtu mwingine aliyafanya na nikaona madhara yake. Kitandikio kiko nyuma ya banda.
Sawa dada.
Kaka, huwezi kuamini, nimetafuta begi sehemu zote, hata nilipoweka begi sijaliona.
Sawa. Sasa kama hizo nguo hazijaonekana, mimi hata hivi hivi nilivyo naweza nikaondoka, kwa sababu ni heri niondoke hivi msaada nikapata huko mbele kwa mbele, kuliko kuendelea kubaki katika hiki kijiji. Nguo si hazionekani? Si umetafuta kote hazionekani? Sawa, mimi naondoka hivi hivi.
Kama hutojali kakaangu, niruhusu nichukue nguo zingine nikupatie ili uweze kujistiri ufike safari yako.
Nipe hayo hayo.
Nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Mara nyingi huwa kila jambo mnalolifanya huwa mnanishirikisha. Kwa nini katika hili msinishirikishe? Sawa, huyo mume wako ni mlemavu, hatukatai, lakini kila jambo huwa ambalo analifanya huwa lazima anipigie simu anishirikishe. Kwa nini hili asiniambie? Alafu unafunga hizo mbaliga zako unatoka huko ulikotoka, eti unakuja, oh, mimi nimerudi hapa nyumbani kaka, kirahisi rahisi tu. Hapa ukai dada, hapa ufanyaje?
Ni kweli kaka, lakini mume wangu hataki hata kuniona. Ulitaka nikimbilie wapi kakaangu kama sio hapa kwako?
Unajua unanitania sana. Nikusaidie? Hivi unajua mimi hapa ndani sasa hivi napika unga robo. Haya wewe ukiongezeka nikianza kupika nusu hiyo hela atanipa nani? Bwana wewe nisikilize. Ukitaka uje hapa, nenda kwa mumeo, chukua talaka, njoo mimi nijue wewe umeachwa kabisa. Mimi nishakula hela ya watu. Sikai na mke wa mtu hapa nyumbani. Beba kila chako ondoka bwana, vipi?
Kaka naomba
Nimesema ondoka, unielewi au? Huyu vipi huyu? Toka bwana. Wewe vipi wewe? Eti kila rahisi tu kaka. Nenda huko kwa mumeo huko. Cha matatizo mimi mwenyewe matatizo kibao hapa. Nikuongeze na wewe tena niongeze matatizo. Nataka kunichanganya.
Zahabu, kulikoni? Mbona sina taarifa ya ujio wako siku ya leo?
Leo nimepata kuona furaha yako ya muda mrefu. Kile kitu ulichokuwa unakihitaji kipo katika hichi kijiji.
Furaha yangu? Una maana gani Dhahabu?
Ile nyota inayowaka ipo katika hichi kijiji. Kijana huyo yupo mbioni kuondoka.
Sasa kama yuko mbioni kuondoka, mimi naweza kufanya nini ili kumpata?
Sasa fanya kila unachokiweza ili ukamilishe ndoto zako.
Dhahabu, sasa mimi natakiwa kufanya nini? Na umesema yuko mbioni kuondoka. Mimi naomba wewe ndio uwe msaada wangu. Naomba unisaidie. Nina imani na wewe na nguvu zako.
Mimi nafikiri hata haya yananifaa. Maana nilichokuwa nakihitaji ni kujistiri tu ili watu wasije wakaniona chizi barabarani.
Hata hivyo umependeza. Ila huo msuli ulikuwa ni wa marehemu mume wangu Pashambe. Hata hilo shati pia.
Sawa. Haina shida. Msaada wangu mwingine ambao nilihitaji unisaidie. Najua hapa kijijini kumekuwa na uhaba wa usafiri. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kunisindikiza na kunionyesha njia walau za kuweza kutokea kijiji kingine. Pengine huko nikaweza kupata usafiri ili nikaendelea na safari yangu.
Dada, natoka mara moja. Kuna sehemu naenda ila sitachelewa kurudi.
Sawa mdogo wangu, usichelewe kweli kurudi, isije kuwa kama juzi. Sitaki kukaa na wasiwasi mimi. Naomba uende na uwahi kurudi kweli.
Asa.
Kaka, njia ipo, ila kutoka hapa mpaka kwenye hicho kijiji kingine inaweza ikachukua siku moja na nusu.
Sawa, sio shida. Kwa jinsi nilivyochoka tabu na karaha za hiki kijiji, mimi hata ingekuwa inagharimu siku 3 ningeweza kwenda. Mimi naomba unisindikize ili niweze kuelekea huko.
Basi sawa, kutokana na ugumu wa hiyo safari yako usiondoke bila kula. Ningojee hapa mimi nikuandalie chakula ule, alafu nitakupeleka.
Sio wazo baya.
Ina maana Mwamu, kumbe unaona?
Ndio. Na kuona kwangu ndio kumesababisha matatizo yote haya. Unajua shemeji, mimi nilikuwa nasikia tu kwa masikio yangu. Sikuwahi hata siku moja kuthibitisha na kuona kinachoendelea pale. Ni kweli mke wangu alikuwa ananisaliti. Tena sio nje, nyumbani kwangu kabisa. Kwenye kitanda ambacho mimi nimenunua kwa ajili ya maisha yangu na mwanamke wangu. Haikuishia hapo. Mke wangu bora angenisaliti na mwanaume mmoja. Nikisema kwamba mke wangu mimi simlizishi, kuna mwanaume ambaye anamlizisha. Lakini mke wangu amekuwa akiingiza wanaume tofauti tofauti. Akaona itoshi, akamchukua mpaka jirani yangu wa chumba cha pili. Shemeji, hivi vitu visikie tu kwa mwenzio, visikukute. Vinaumiza, vinakwaza sana. Baada ya kugundua kuwa ananisaliti na jirani yangu, shemeji, niliumia sana. Maumivu ya mapenzi shemeji, unajua. Mimi nimemtimua. Nimemtimua ili arudi hapa nyumbani kwao. Pengine akishakuwa hapa akili itamkaa sawa. Shemeji, nimeitikia wito wako kwa sababu nakuheshimu sana. Hata siku moja sijawahi kukuvunjia heshima. Na usichokijua shemeji, hata haya matatizo ya macho yangu sababu ni dada yako.
Kiukweli bwana Mwamu, kwanza nikupe pole sana kwa mambo yote ambayo yamekukuta. Hapa kwangu mimi kweli alikuja, na kama unavyofahamu mimi ni mtu wa utaratibu, na huwa siwezi kupokea mke wa mtu bila utaratibu wowote. Kwa amefika nikamwambia, mara nyingi huwa mambo mengi yanayotokea kwenu lazima mnipigie simu mnishirikishe. Sasa kwa nini katika hili msinishirikishe? Hivyo mimi sikuwa na mambo mengi, niliamua kumtimulia mbali. Sasa sijajua atakuwa ameenda wapi.
Shoga yangu, nilipopata simu yako nimestuka sana. Aya, niambie kuna nini? Au dadako ameshalijua hili swala?
Hapana, ila leo nilikutana na dadake na Mibudu. Alichonishauri yeye, hii mimba tuitoe.
Kutoa mimba? Na wewe ukamjibu nini?
Ili kuokoa elimu yangu na ndoto zangu za baadaye. Nimeona nikubaliane naye kuitoa hii mimba.
Shoga yangu. Haya, twende nikusindikize.
Aya, sawa, twende.
Kidawa mdogo wangu, mimi ninachojua mume wako ni mlemavu wa macho. Sasa imekuwaje kuwaje paka akakufukuza? Ninachokitaka mimi hapa uniambie ukweli. Sitaki kona kona, sitaki unipepese. Niambie ukweli tena huku unanitazama usoni. Ilikuwaje?
Ni kweli dada, za mwezi ni 40. Nimefanya mambo mengi sana kwa mume wangu Kido. Nimemkosea sana. Nimefika kipindi mpaka naingiza wanaume ndani na yeye akiona. Na hapa ninavyokuambia dada yangu, Kido amerudi nyumbani akiwa anaona. Amenifukuza, hataki hata kunisikia. Nimetoka pia kwa kaka Mdundo, naye pia amenifukuza. Sina pa kwenda dadangu, naomba unisaidie.
Wewe Kido anaona?
Anaona dada.
Ah, dada. Mimi nafikiri sasa niko tayari. Niko fiti kwa ajili ya kuweza kuianza hii safari.
Sawa. Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Kidawa. Kidawa, yule ni mgeni, anaitwa Shedafa.
Ah, habari yako?
Salama, habari?
Salama.
Kidawa, kanisubiri ndani upumzike. Ngoja nimshindikize mgeni, nikirudi tutaongea vizuri.
Sawa dada.
We Zanifa, njoo. We Zanifa, si nilikwambia hili swala usimwambie mtu yoyote? Sasa mbona umekuja na yule? Ina maana unataka kuniambia umemwambia kila kitu unachokuja kufanya hapa, si ndio?
Yeye nilikutana naye pale njiani akaniomba nisindikize.
Sasa nisikilize, nenda kamwambie yule shoga yako atangulie nyumbani, mtakutana huko baadaye tukishamaliza zoezi letu, sawa?
Sawa. Faria, mimi naomba utangulie tu nyumbani, ila hata ukikutana na dada yangu usimwambie kuwa niko hapa.
Sawa.
Zanifa, ingia ndani. Sasa nisikilize nikwambie, Mibudu. Sasa wewe hapa inabidi uende dukani ukachukue majani ya chai pakiti hizo mbili zile za 1000 1000, sawa eh? Wewe nenda huko, mimi nawasha moto. Nadhani mpaka kwenye saa mbili mbili ili jambo tutakuwa tushalimaliza. Sasa nenda huko kajichezeshe chezeshe upoteze muda, sawa eh?
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni.
Kama nilivyokuambia kakaangu, hii ndio njia panda inayotenganisha kijiji chetu na kijiji cha Mtambala Mvinyo. Ukiuvuka huo mto ndio utakuwa umetenganisha kijiji chetu na kijiji kinachofuata ambacho kinaitwa Mtambala Mvinyo.
Mtambala Mvinyo. Hii, mbona hicho kijiji kina jina gumu sana kama mzizi wa bangi? Ina maana gani hiyo Mtambala Mvinyo?
Kakaangu, ni story ndefu. Mtambala Mvinyo ni mdudu. Huyo mdudu anasifika sana kwenye hicho kijiji. Yaani ukifika kwenye hicho kijiji, kakaangu, nakuomba uwe makini sana kuangalia chini, maana ukimkanyaga tu utapotea njia mpaka yeye ajigeuze kuwa sawa.
Anyway, mimi nafikiri ni bora kwenda kugombana na huyo Mtambala Mvinyo kuliko kugombana na haya ambayo nagombana nayo kwenye hiki kijiji chenu. Na mimi nikuambie tu dada yangu, acha mimi niende. Mungu nafikiri ataweza kunisimamia na nitaweza kufanikisha safari yangu ya kwenda mjini. Lakini nikuambie tu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kukushukuru kwa ule moyo wako safi ambao umeweza kuonyesha tokea tunafahamiana mpaka hapa tulipofikia. Mimi nashukuru sana na Mungu akubariki sana. Mimi najua nimepoteza begi langu, lakini hata haya mavazi ulionipa naamini ataweza kunifikisha ninapoenda, na nitaenda kununua mavazi mengine nitakapofanikiwa kufika mjini. Wewe kwa kuwa nishachukua mawasiliano yako, nafikiri tutaendelea kuwasiliana na nitakapofika mjini nitakujulisha. Na ikiwezekana pia, sitaki kuahidi, lakini nitafanya chochote kitu kama sehemu ya shukurani.
Usijali kaka yangu, binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana.
Mimi ninachokuombea tu, Mungu akutangulie kwenye safari yako, ufike salama.
Haya, basi sawa. Mbaki salama dada yangu.
Karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Wewe. Toka hapo. Toka, pisha njia. Wewe, mwenzio nimemkafini na jiwe sasa hivi tayari anazikwa huko. Sasa usinitafute. Naomba nipishe hapo wewe mwanga mgeni.
Shedafa, najua atafuta njia ya kwenda mjini, mimi ndo msaada wako, twende nikupeleke.
Huyu. Ila hiki hakiwezi kunishinda nguvu mimi hiki.
Mgeni wangu mgeni,
Moyo wangu naona unasita kuendelea kumfuatisha huyu dogo. Nikiendelea kumfuatisha huyu anaweza akanichanganya huko mbele. Ngoja nijikatae. Hapa sasa nishaanza kupata mwelekeo. Hii nyumba sio itakuwa na watu hii. Ngoja nikagonge pale nipate walau maji ya kunywa, halafu nipate nguvu ya kuendelea na safari yangu. Maajabula. Hawa kweli wamezamilia.